Hao vijana wenye wako pale, hao watu wasitoke kwa uwanja, wasijaribu kutoka kwa uwanja. Wanakujaje nyumbani na wanatupigia hapa home? Mimi sasa nataka nijitayarishe niende pale.
Waibiwe simu.
Wasitaki uko na simu.
Wewe.
Peleka ufleri zako huko.
Gachagua ndio ameleta hii shida yote.
So alafu
Oya, nani oya? Oya, pea ule jamaa nafasi aongee hiyo yenye anataka.
nimesikia story yenye inaendelea hapa, ati watu wameanza kufanya hivi kidole ati one term. Mimi nataka niambie hao watu wenye wanasema one term, ati vidole inafanywa fanywa hivi, tutaanza kuuma hiyo vidole zenu. Mimi nataka niwaambie mambo ni two term. Mtu aimbe hapa two term, na usipoimba two term, ukiendelea na unaimba mikono moja ati kidole moja, tutakula hizo vidole zako. Tuko na maasira saa hii, tumepigwa, tumepoteza, na unataka kutuambia one term. One term ya mama yako, one term ya kwenu. Hatuwezi kubali. Sisi tutasimama na William Samoei Ruto. Huyu ni president ambaye saa hii ametuletea ma TV hapa Jacaranda. Tuko na matelevisheni hali ya juu, na mnakuja hapa kutuambia ati one term, one term ya kwenu. Sisi hatuwezi kubali. William Samoei Ruto anaenda 27 years, kama vile niliwaambia, huyu hawezi toka na hawezi toka na asitoke, arudi kutoka Japan na ban story ya one term. William Samoei Ruto, nataka ukifika hapa Kenya uanze kuban story ya one term ikuwe iliko katika hii Kenya yetu. Ukisema one term cell, ukisema one term korokoroni, ukujiwe na Subaru na Probox. Hatuwezi kubali ujinga inaendelea hapa.
Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Leo nimekasirika sana. Hakuna venye hii koti kubwa akitoka majuu, akirudi hapa Kenya ananunua nini? Ananunua referee. Mpaka bao yenye tushafunga ananunua hiyo bao inatolewa. Na hii ndio kwa maana nasemanga game zote za Kenya inafaa ichezwe kama Ruto wako. Kama Ruto angekuwa hapa hiyo bao haingenunuliwa. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Rigathi Gachagua, hiyo pesa yenye umenunua nao referee na umenunua nao Mloya au Bukusu Kibwage, wewe ndio umenunuliwa. Umejua Waluya hawajazoea pesa mingi.
Yawa.
Huyu Ruto anawapea 2.5 million na nini ya 3 bedroom, anakataa anachukua 500,000 anapiga penalty kwa goalkeeper. Kibwage huyu jamaa hata kupelekwa Vietnam.
Yawa.
Hatutaki kibwage mingi. Hii Kenya tukitaka kulose vitu mingi, tukuwe na makibwage mingi. Aenda bwagwe huko Vietnam huko. Afungwe huko, hata ule msichana wetu mwenye ako Vietnam arudi hapa Kenya, Kibwage aenda afungwe huko. Kama tumefika mahali sasa tunaongojea bao yake ili tutangazwe mshindi. Kibwage anabwaga mpira nje.
Yawa.
Kumbe Rigathi Gachagua ashamtumia 500,000. Mluya ni mjinga akiwa ameshiba. Kibwage, Kibwege. Kibwege. We Bukusu. Unachukua pesa ya Rigathi Gachagua, alafu refari leo wametuletea refari Mkikuyu. Refari Mkikuyu.
Yawa.
Mjaluo anafunga bao anasema ati offside. Offside naye hajaona. Kazi ya offside ni linesman ndiye anafaa kuangalia, si wewe. Mshindi anaangushwa anasema ati no foul. Ule mwingine akianguka tu peke yake ati foul. Nyinyi Wakikuyu hamtutaki, mmetufuata mpaka kwa mjengo yetu.
Yawa.
Mpira ilikuwa ni mjengo yetu, inatuingizia 2.5 million after 90 minutes. Mumetuchokeza, Wajaluo wamecheza mpaka 145 minutes. Rigathi Gachagua wakati huku hapa Kenya tulikuwa tuna win. Sasa hizi sasa umerudi kuwin imetushinda. Na hao wenye waendagi mpira leo wameenda mpira, wameenda na migadho.
Yawa.
Kama hujawahi zoea kuwatch ball, kaa kwa nyumba kuja watch mpira Jacaranda. Wacha kwenda huku leta migadho huko. Kwa hivyo Kibwage hauswe Vietnam. Mambo ingine, Cleophas Malala, mimi sitalala na wenzangu wanaumia nje. Jana ulileta watu wa nini? Wewe ndio nani? Gachagua alikupea pesa ufanye mobilization, ukatoa Waluya Malenya huko nyumbani, Waluya wa kupiganisha ng'ombe, Wameingia hapa Nairobi na gumboot na fimbo ya kupiganisha ng'ombe. Vita ikatokea pale City Cabanas, Waluya wakatoroka wakakimbia kimbia. Waluya wamekimbia wamekuja hapa Jacaranda. Watu nane wanalala hapa, jana walilala hapa. Tena leo wanalala hapa. Mr. William Samoei Ruto, tuma ile gari inaitwa Msamaria Mwema. Ikuje ibebe Waluya wako hapa. Waluya wanalala gumboot Jacaranda. Na ni kitu mbaya sana. Unatesa Waluya na hii ni kura ya William Samoei Ruto. Cleophas Malala, kuja hapa Jacaranda uchukue Waluya wenzako. Urudishe Malenya mahali uliwatoa. Waluya wako hapa. Na sisi hatuna mahali pa kuwapeleka. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Watanzania, hii dunia Biblia inasema ile kitu umefanyia mwenzako ndio unafanyiwa. Wakenya walishanunua tiketi yote ya Watanzania, ndio Watanzania wasiende game. Si tumetolewa. Lakini najua hata mandugu zetu wa Tanzania pia wanatolewa hii usiku. Kesho tutakuwa tunachekana washindwa wote. Tumeshindwa au pia wanaenda kushindwa. Si Kithure Kindiki alikuwa kwa uwanja. Leo William Samoei Ruto atafanya juu chini. Ile bao ya Tanzania lazima inunuliwe. Hata kama mtafunga ndani itatolewa. Hakuna venye Kenya inaweza pigwa alafu Tanzania win. Hiyo haijawahi kufanyika. Hapa Afrika, ng'ambo ya Afrika ni Kenya. Mtanzania akikuja Kenya ako ng'ambo. Mganda akiwa Kenya ako ng'ambo. Hakuna venye mzungu wenu anaweza lose, alafu wewe uwin na uko kwetu. Nyinyi mkiwin game yenu ya Kenya leo, kesho asubuhi hao Wachaga wenye wako hapa Muthurwa, wenye wako hapa Gikomba, tutawabumburusha nyinyi wote muende kwenu. Hakuna venye sisi tunaweza lose na nyinyi mnakuja kuwin kwa country yenu. Hakuna kitu kama hiyo. Madagascar, nyinyi mlitunyima kura ya AU, mmetufuata mpaka tena Kenya kukuja kutupiga. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto, hiyo gari ingeshikwa hapa ipelekwe Kapedo. Hao watu walinyima Raila kura ya AU, wametufuata Kenya tena kutufunga.
Wametupiga Kenya.
Na Mutalukanzo ananunua referee.
Na tena amecheka.
Mimi nilisema adui yangu Kenya ni Kikuyu. Kikuyu ndiye alicelebrate Raila akishindwa AU. Tena sasa hii ndiye amenunua bao. Tumefunga inatolewa. Madagascar ilitunyang'anya kura ya AU. Tena wametufuata mpaka Kenya. William Samoei Ruto, tuma pesa. Wa Tanzania hata bao kama itakuwa imeingia hiyo bao itolewe.
Ongea. Na useme tu tamu.
Katika timu ya taifa. Kwa hivyo kiwango ambacho wamefika hawa vijana wenzetu, na nimetazama kabisa kabisa ni vijana wadogo, wamejituma kadri ya uwezo wao. Ni kwamba tu ilikuwa nuksi mbaya, Rigathi Gachagua anafika na ndipo ya kwamba wanapoteza katika kiwango ambacho wamefika. Lakini niseme kwamba uhusiano wa Harambee Stars na Rigathi Gachagua haupo kabisa. Jambo la pili ni kwamba labda tuzungumzie kuhusu Kithure Kindiki, manake yeye ndiye amefika leo katika uwanja na tunashangaa mbona. Labda, lakini mimi siwezi kisia hivyo. Jambo la muhimu ni kwamba hawa wachezaji wenzetu ama vijana wenzetu wametia fora, wametia bidii zaidi. Kuhusiana na mambo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais, nami pia mimi natoa mchango kusema kwamba Bwana Rais, kwa upande wa affordable housing, tafadhali hiyo itabidi Mheshimiwa uongee na hao vijana waone kando, vile mmoja wao alisema ya kwamba ni vijana ambao wanatoka katika mitaa duni, mitaa ya mabanda, hawana nyumba. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, huenda pale katika upande wa hela tutakuwa na shida kidogo, lakini makazi ni jambo la muhimu zaidi. Asante sana kwa ajili ya muda na ibaki hivyo.
Naongea tu kidogo. Ngoja, ngoja. Sawa, asante sana. Asante sana. As usual, Kedi Songa Songa. Na ni one time.